Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na huyu mrembo ambaye ni Lily. Huyu mrembo bwana ambaye ni Lily. Lily bwana anasema yeye hapendi kutumia condom. Lily huyu ni kungwi, anafundisha habari za mapenzi kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia aliweza kutrend hapa juzi kwa kuweza kupakaziwa kuwa yeye ndiye aliye na Aslay kwenye video ya ngono chafu ambayo Mange Kimambi ako nayo. Lakini Mange Kimambi aliweza kusema hapana jamani, mnamsingizia mtoto wa watu, yeye hata hayuko na Aslay kwenye hiyo video. Mtu ambaye yuko na Aslay kwenye hiyo video ni mtu mwingine kabisa, lakini sio huyu Lily. Unaona bwana. Sasa Lily kuna interview yake hapa, kwa sababu tayari amesha trendi, watu wameshamjua, watu wameshaanza kumfuatilia. Kuna video yake sasa hapa anahojiwa kwamba bwana, vipi Lily, wewe unapenda kutumia condom? Lakini Lily akasema hapendi kutumia condom kwa sababu kwanza hasikii utamu. Hasikii utamu, yeye anapenda nyama kwa nyama. Takuwekea video utazisikiliza.
Unapenda kutumia condom?
Hapana.
Kwa nini?
Kwanza, kondom inawasha. Pili, inabana yule ambaye natumia naye. Tatu, nakuwa sipati ladha ile ambayo naitaka, ile ladha yenyewe mautamu utamu kabisa. Yeah, ndio maana sipendi kutumia kondom.
Unapenda kutumia condom?
Hapana.
Kwa nini?
Kwanza, kondom inawasha. Pili, inabana yule ambaye natumia naye. Tatu, nakuwa sipati ladha ile ambayo naitaka, ile ladha yenyewe mautamu utamu kabisa. Yeah, ndio maana sipendi kutumia kondom.
Unapenda kutumia condom?
Hapana.
Kwa nini?
Kwanza, kondom inawasha. Pili, inabana yule ambaye natumia naye. Tatu, nakuwa sipati ladha ile ambayo naitaka, ile ladha yenyewe mautamu utamu kabisa. Yeah, ndio maana sipendi kutumia kondom.
Yakaja akasema he, makubwa, kwa hiyo dada hataki kutumia mpira. Anasema ila sisi wanawake. Yakaja akasema kwamba ukianza kumeza dawa za ukimwi ARV ndio utajua umuhimu wa condom. Anasema kwamba condomize my people. Yakaja akasema kwamba show nenda kule kwa East upande ubuyo. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema ni kweli au sikusoma vizuri? Yakaja akasema naomba na mimi nigawie hizo dhambi. Anasema kwamba za Insta mai wangu. Yakaja akasema kwamba sawa, mbe wenzangu, nitawatumia hiyo video niko nayo. So kuna watu bado wanaamini kwamba bwana huyu binti ndo aliyekuwa na Aslay. Yakaja akasema pia kwamba muone bichwa lake, niko busy na wafunza wali wangu umuhimu wa condom, alafu wakutane na hii sio poa bwana. So maana yake huyu hapa anasema yeye yuko busy kuwafunza wali wake umuhimu wa kutumia condom, alafu wanaingia Insta wanakutana na Lily hapa, anamwambia bwana condom haifai. Anasema kwanza mafuta ya condom yale yanawasha. Unaona bwana, anasema Lily kuwa condom inawasha, lakini pia hasikii utamu tali kwelikweli. Yakaja akasema sema huyu dem bwana fundi sana, cause kwenye ile video ukiangalia vyenye alikuwa anafanya unajua kabisa huyu kungwi, ukungwi unamfaa. Yakaja akasema huna wacha uongo bwana, huna video hiyo na wala sio yeye yule mweupe na rasta, lakini huyu ni mwendo wa kipara. Yakaja akasema kwamba video ipi tena, hebu acha fix bwana, sio huyo. Kwa sababu kwamba tugawane hizo dhambi ndugu yangu, wewe unataka kuchomwa moto mwenyewe. Yakaja akasema kwamba kwenye hiyo video wala sio yeye bosi. Kwa sababu kwamba bro, leta video, maana nasikia tu ila sijaiona hiyo video. Yakaja akasema pia kwamba waoneeni huruma waume zetu, kwamba waoneeni huruma waume zetu jamani, uwi mashangingi ni wengi mjini. Yakaja akasema hapana, sisi hatutaki hata huruma zenu. Yakaja akasema pia kwamba utakufa mbwa wewe. Yakaja akasema hatutaki huruma eti. Yakaja akasema kwamba kwa kweli zinawasha jamani, lakini pia usikii chochote. Yakaja akasema yani pale mwanaume anavovaa alafu anafanya tendo haina tofauti na anayepiga Punyeto, maana wote ni sawa kwa sababu inatakiwa nyama kwa nyama. Haya bwana, hata kwamba ili uchukue madini ya mwanaume, kwamba ili wewe uchukue madini ya mwanaume mwanamke, lakini pia mwanaume achukue madini ya mwanamke. Yakaja akasema huo ndio kweli. Kwanza wanawake wanapata madhara makubwa sana kupitia yale mafuta ya CONDOM. Anasema huo ndio ukweli, haufichiki, usiofichika. Anasema ni jinsi gani tunavo kwamba anasema kwamba jifikirieni ni jinsi gani tunavyomuuzi Mwenyezi Mungu, mara madawa ya kuzuia mimba, kesho hushiki mimba, unamlaumu nani hapo? Yakaja akasema msema ukweli ni kipenzi cha Mungu, huyu ananifaa mwenzangu kabisa huyo. Yakaja akasema kwamba mimi nikiwa na stress zangu nikisoma comment tu waga zinaisha. Yakaja akasema hakika mchawi ni bando tu ndugu yangu, kwa sababu kwamba kiukweli zinachubua sana, kwa sababu kwamba Mungu aliumba binadamu tufanye nyama kwa nyama. Wazungu wamekuja kutuumiza, hata yale mafuta ya CONDOM yana madhara makubwa sana kwa mwanamke. Ni ile na ile mipira ina wadudu. Anasema fanya hivi, chukua alafu itoe kwenye karatasi lake alafu iweke juani, majibu utayapata, njoo niambie. Yakaja akasema ina wadudu. Yakaja akasema ndio, ufanye uchunguzi utaona. Yakaja akasema anafundisha nini watu hapo? Kwa sababu kwamba kwa dunia ipi sasa anayo ifundisha kipi kipya? Yakaja sasa ya kwamba alafu anitumie messages zangu kwamba alafu anitumie messages zangu sizioni, sina hamu ya kula. Anasema mara kichefuchefu, anasema da dek. So huyu hapa manake anasema mara nitumie messages zangu za siku sizioni, lakini hapa alikuwa anamaanisha mara aanze kutuma message kuwa siku zangu sizioni, mara kichefuchefu, kwa sababu ya mwenyewe anadai atumie CONDOM. Kwa hiyo manake pia message kama hizo asizitume. Yakaja akasema pia kwamba hapo kwamba mmesoma t-shirt yake, nyie jichanganyeni mpate ukimwi. By the way, t-shirt yake nasemaje we?
Unapenda kutumia CONDOM?
Hapana.
Kwa nini?
T-shirt yake nasema condomize. Haya bwana, eti condomize. Hatari kweli kweli. Hebu nadhani tuangalie jamani hiyo video kwa mara nyingine tena.